Naitwa Joseph Nyuki, ninaangalia Motomoto TV. Karibu sana, tuendelee kuperuzi habari mbalimbali za kitaifa, za imani, za Injili na zinginezo utazipata katika kituo hiki cha Motomoto TV. Mungu akubariki.
Asante sana. Amen. Naam, Tanzania leo imekuwa ni siku njema sana, nami nimekutana na mtu mkubwa sana ambaye kwa neema ya Yesu Kristo amekuwa ni mwimbaji miaka mingi sana katika eneo la kumtumikia Mungu katika nyimbo za Injili. Tutakuwa tuna mawili matatu ambayo tutazungumza naye kama Motomoto TV, na leo ametembelea katika mkutano mkubwa ambao ulikuwa unafanyika hapa Dar es Salaam, maeneo ni Tegeta Skanska. Bwana Yesu asifiwe mheshimiwa.
Amina, amina, amina.
Unajua watu wengi mikoa mingi ya Tanzania ukimtaja Joseph Nyuki ni ndoto zao kuonana na wewe pia.
Ya, ni kweli, ni kweli, kulingana na kile ambacho Mungu alitupa neema ya kukifanya, ndio maana yanakuwa yanatokea mambo kama haya.
Umekuwa mwimbaji kwa miaka mingi na Mungu amekupa neema ya kuwa mchungaji, si ndio? Hebu unawaambia nini waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania ambao wamekuwa wakikufuatilia na wanatamani kufikia mahali hapa ambapo wewe umefikia? Isogeze tu karibu mtumishi.
Mimi nafikiri kusema kuambia waimbaji wale wanaokuja ambao wapo ni kuweka bidii tu, na Mungu akupe neema ya kufanya kazi yake kwa bidii, kuto kutarajia chochote. Kazi ya Mungu unaifanya kuto kutarajia chochote. Mimi sasa hivi nilistopisha uimbaji nikaingia katika swala yaani Mungu aliponituma aliponielekeza, nilianza kuchunga, sawa, lakini maono yale ya uchungaji nimeendelea nayo takriban kama miaka mingapi, miaka kama 4 nafikiri au 5 sikosei. Lakini baada ya hapo nimemwachia mke wangu, maana nimeona mke wangu ana wito mkubwa sana katika hali ya uchungaji, ikabidi nimwachie yeye. Kwa hiyo mimi nimerudi kwenye kufanya kazi ya uinjilisti ya mtaani pamoja na uimbaji.
Okay, umewezaje kumaintain mafuta ambayo Mungu alikupa kuanzia kwenye uimbaji mpaka ukaja kwenye uchungaji na sasa unafanya gospel streets?
Mafuta ya maintain ni kuepukana na dhambi. Maintain mafuta ni kutokana na dhambi tu, dhambi basi. Yaani mafuta na dhambi havikai mahali pamoja. Ni hiyo tu,
Oh, ili mtu aweze kusimama kwenye nafasi yake aepuke dhambi.
ni dhambi tu yoyote ile, dhambi yoyote. Watu wasawa dhambi, wanaamini dhambi ni kwenye uzinzi tu. Hapana, dhambi yoyote, dhambi. Unajua sasa hii moyo wako utanajisika. Hiyo tu ni kutunza mafuta. Mafuta yanatunzwa kwa njia hiyo. Wote waliokuta wameanguka katika utumishi wao na kurudi chini kabisa ni kwa sababu ya waliteleza kwenye hicho kipengele.
Ni kwa nini? Ni nini kinakusukuma kuanza kuingia mtaani na kuanza kufanya hiyo injili ya mtaani? Ikiwa wewe kwanza ni maarufu, ni mtu ambaye unafahamika Tanzania na nje ya Tanzania. Watu wengi wakishafikia rengo hii ya umaarufu huwa inakuwa ni ngumu sana kushuka huku chini na kuanza kuwahubiria injili. Ni nini ambacho wewe kimekusukuma pamoja na umaarufu wako umeamua kushuka chini?
Na mimi ndio hulka yangu toka zamani. Mimi maarufu, hakuna maarufu zaidi ya Bwana Yesu. Maarufu kafanya wowote ule, hakuna maarufu. Yaani mimi ndio hulka yangu, na ndio maana unaona mimi sina rafiki mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sina rafiki mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwa sababu wengine watahitaji kuwa kama majina yao yalivyo, watahitaji waishi hivyo, wana kwamba wana maintain status kwamba wawe na wajifungie, lakini mimi sina haja ya umaarufu ikiwa kama Yesu.
Kwa nini?
Kwanza mimi nilikuwa chokoraa,
Ndio.
mimi nilikuwa chokoraa, nilikuwa nakula yaani mimi nimeishi maisha toka na miaka 5.
Kuna kitu kikubwa sana hapo ambacho labda mtazamaji wetu anaweza akajifunza.
Mimi niliachana na wazazi wangu nikiwa na miaka 5.
mpaka sasa hivi sijakuonana nao tena.
Miaka 5.
Kwa hiyo nimeishi maisha mtaani. Kwa hiyo sasa mimi kale ka nafasi ambako Mungu alinipa, kale ka nafasi ambako Mungu alinipa, yaani Yesu Kristo na kwa nafasi naona nafasi ya kawaida sana. Kwa hiyo huwa naingia mtaani kwenda kumsemea Yesu. Niache kujifanya babu kubwa, unakwenda unakuta hata mwimbaji anaweza akaalikwa kwenye mkutano au kwenye kanisani, anataka awekwe pale kiti cha mbele, alazwe hoteli nzuri, unampeleka hoteli hii hataki, anataka hoteli hii. Sasa mambo gani hayo? Mambo gani sasa hayo?
Joseph Nyuki hayupo hivyo.
Mambo gani hayo mbele ya Mungu aliye hai? Mambo gani hayo? Tunamwambia ndio tunahubiri Injili mtaani, anasema sio level yangu hii. Wewe una level zaidi ya Yesu aliingia mtaani?
Amina.
Wewe mwimbaji una kajina kazuri au kajina katoka kubwa kwa sababu ya jina la Yesu.
Isingekuwa jina la Yesu asingepata umaarufu.
Wewe unajificha kwenye kivuli cha jina la Yesu. Yesu mwenyewe alikuwa anatoka barabarani na kuhubiri. Wewe unajifanya babu kubwa. Wewe unamzidi Yesu. Sasa
Huyu ndo Joseph Nyuki. Labda kwa ufupi sana, kwa mtu ambaye hakufahamu, lakini sina imani kama Tanzania hii kuna mtu amfahamu Joseph Nyuki. Kwa ufupi sana, uliokoka mwaka gani na ilikuwaje kuwaje? Kwa ufupi sana, najua ni stori ndefu na mambo mengi makubwa. Kwa ufupi sana, uliokoka mwaka gani na nini kilikufanya uokoke?
Mimi nimeokoka mwaka 2015, 15, 16 hapo ndo nimeokoka mimi, na aliyosababisha kuokoka mimi ni marehemu Dr.
2015.
Getruda Rwakatare, chini ya wakati ule ilikuwa inaitwa TAG. Ilikuwa inaitwa TAG pale kwa Rwakatare, pale inaitwa Tanzania ni TAG HND.
Ndio.
Aha, pale ndipo nilipookokea, na mimi mpaka leo ni mtoto wa TAG mpaka leo hii unaponiona.
Amina.
Mimi sijaenda tofauti ya TAG. Pamoja nimefungua huduma, lakini bado niko chini ya mafuta ya hao wazee wangu.
Mungu akubariki sana. Ya TAG.
Sasa kwa kwangu kulikuwa sija kwamba eti oh, si niliuma. Mimi nilimpenda Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hapo mwanzo nilikuwa Muislamu.
Amina. Mwanzoni ulikuwa
Mimi nilikuwa Muislamu.
na hiyo sasa ndio habari njema, kwa sababu
Sio Muislamu wa njaa. Wewe unafuata dini tu, mimi kwa Muislamu kweli kweli. Muislamu kabisa. Mpaka hata kichwani kwangu hapa niko vizuri.
kwamba Qur'ani unaijua vizuri.
Ukinigusa niko vizuri. Kwanza hata niko vizuri. Ingawaje sikusoma juzu zote 30 hapana, lakini niko vizuri.
Ndio. Ndio.
Sasa namna ambavyo Mungu alinibadilisha yeye mwenyewe anajua, kwa sababu nilikuwa nakwenda msikitini kuswali, lakini ikifika nyumbani kwangu ni injili kama kawaida, na swali vizuri tu, nikirudi nyimbo zangu ni za injili, maneno yangu ni ya injili.
Ndio. Unakwenda msikitini lakini ukifika nyumbani ndio injili inaendelea.
Yesu alinikamata hivyo hivyo. Baada hapo, wakati huo nafikiri ndio Rwakatare ndio alikuwa amevuma vuma sana kipindi kile.
Amina. Labda naweza nikapata pointi nzuri hapa. Wazazi, ndugu na jamaa ambao wanakuzunguka baada ya wewe sasa kutoka kwenye Uislamu na kuingia kwenye Ukristo, ulikutana changamoto za aina gani ambayo kuna mwingine leo yawezekana kwamba anatamani kutoka kwenye Uislamu lakini kuna vitu nyuma yake anawaza kwamba wazazi itakuwaje, ndugu itakuwaje. Kwako wewe ilikuwaje ili mtu aweze kujifunza kitu hapa?
Mimi changamoto sikupata nyingi sana kwa sababu mimi sina wazazi. Mimi sina wazazi mpaka leo hii sina wazazi, na kama mtu yeyote alitokeza yeye ni mimi ni yeye ni kanilea Tanzania hii, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Zambia, atokeze mtu aseme mimi nimemlea huyu mtoto, nimemlea nikamsomesha, nampa milioni 10. Narudia tena kipengele hicho, nakirudia tena, sio maana naongea kwa kubahatisha, narudia tena, atokee mtu katika Tanzania hii, na mimi maisha yangu chokola, atokee mtu Tanzania hii, Kenya, Burundi, Rwanda, Zambia, aseme mimi mtoto huyu nilimlea mie nikamsomesha, ajitokeze, nampa milioni 10.
Kabisa. Amen. Ndio.
Mungu akubariki sana. Huyu ndo Joseph Nyuki.
Na maneno hayo nishayasema kwenye vyombo vya habari zamani, nishayasema vyombo vya habari huko nyuma, nishayasema.
Ndio, ndio.
Na kutokeza na hajatokeza mtu. Thubutu.
Sababu wewe ni mtoto wa mtaani.
Mimi nimekulia mtaani toka miaka 5, mimi yani Mungu, yani Mungu hapa ni Mungu mwenyewe. Hapa ni Mungu mwenyewe.
Ndio, mimi nakushukuru sana, lakini nitatafuta nafasi nije nipate package nzuri ili watu wangu wa Motomoto TV waweze kumjua Joseph Nyuki.
Nina vitu vingi sana. Motomoto TV, Motomoto TV nina vitu vingi sana.
Asante.
Nina vitu vingi sana. Mimi nina historia tatu.
Ndio.
Ya kwanza nikiwa chokora, historia yake nyingine. Mambo nimekutana nayo huko, nikiwa chokora huko, kuna mambo nimekutana nayo.
Ndio.
Ya pili kuingia kwenye mambo ya muziki wa dansi wa kidunia.
Ndio.
Huko katikati yake, katika maisha hayo pia kuna mambo nimekutana nayo. Alafu ya tatu ndio hii sasa kuingia kwenye muziki wa Injili. Hii ya tatu. Maana mimi nimeingia kwenye muziki wa Injili hata kula sijui, kula vizuri sijui, kuongea vizuri sijui, maneno yake matusi. Alionibadilisha mke wangu.
Mke wako.
Mimi mke wangu ndo alinibadilisha mpaka kuvaa. Yaani mpaka kuvaa mke wangu.
Ndio.
Mke wangu ukimwangalia ni kabinti kadogodogo, kadogodogo. Mke wangu ni kabinti kadogodogo tu kadogodogo tu, kadogodogo, ni kadogodogo tu. Lakini hiyo sio mke, hiyo ni material.
Mungu alimpa neema. Hongera.
Sio mke, ni material. I say, napoongea nasikia kulia. Alinibadilisha yule binti, alinibadilisha na mimi nikajitahidi. Nilikuwa mbishi mbishi, alipata shida kunibadilisha, alipata shida kweli kweli kunibadilisha. Lakini nikajikuta sasa naanza kuwa mtulivu.
Ndio.
Sasa alinikuta katika mazingira ya uchokoraa. Kwa hiyo Mungu alimtumia yule binti kunirudisha katika hali ya kuwa binadamu. Mimi sikuwa binadamu hata.
Basi kwanza ni kushukuru sana na nimshukuru mama yetu, shemeji yetu kwa neema hii ambayo Mungu alimpa kwa ajili yako ili uje kuwa kuokoe kizazi kingine ambacho kimepotea.
Na nimeokoa kweli kweli. Na naokoa kweli kweli.
Neno lako la mwisho, mziki wa Injili saizi watu wanaelekea kwenye mfumo wa live streaming au mfumo wa live recording. Unaonaje au unaona picha gani kupitia aina hii ya waimbaji wa sasa ambao wanaimba live au live recording wanaita? Una taswira gani au unaona nini kulingana na kule ambako Joseph Nyuki mlitoka nyinyi wakubwa zetu katika nafasi hii ya mziki?
Watu wanaoingia kwenye live recording, watu wengi wanakimbia huko ndiko ambako kunakotakikana sasa hivi watu waweze kuingia kwenye live record, kuimba live, lakini
Ndio. Ndio.
mambo yamebadilika, kitumbua kimeingia mchanga. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Asante. Kitumbua kimeingia mchanga kwa sababu AI imeingilia kati.
Ndio.
AI imeingilia kati.
Ndio.
Hivi sasa hivi wewe unanioji hapa, hii picha unaichukua hapa, unaweza kesho ukafika nyumbani kwako ukataka sasa hivi ukiangalia nyuma yetu kuna nyumba, lakini tukaojea tukiwa pale Ikulu.
Ndio. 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 Inawezekana.
Inawezekana eh?
Ndio.
AI sasa hivi miaka 5 inayokuja nyimbo zitazokuwa zinafanya maarufu sio za live za waliopiga watu, zitakuwa za live za AI.
Ndio. Ndio. Za AI. Unashauri nini kwa taifa la Tanzania kuhusu AI?
Ninachowashauri wa Tanzania cha sasa hivi, hasa hasa waimbaji wa Injili, maana wengi wa shamba, waimbaji wa Injili wengi wao wengine wa shamba, wengi wa shamba, sio shamba ubaya, wengi wao wanaamini kuwa mtakatifu sana ndio kwamba wewe utaonekana kwenda mbinguni,
Ndio. Ndio. Shamba. Ndio. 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 Ndio.
lakini zungumzia ushamba ubaya au ushamba ule kwamba yeye ni mtakatifu, ni ushamba sasa huo. Kujipa mtakatifu sana.
Ndio.
Waimbaji wa Injili, mimi upande wangu mimi ningewashauri wawahi kujifunza kitu kinachokuja teknoloji
Ndio. Waende kwenye hii digital sasa.
zaidi, haraka zaidi, haraka zaidi. Miaka 5 inayokuja, ndugu mtangazaji, utashangaa sana.
Mambo yatabadilika sana. Basi ndio.
Hakuna atayechukua kamera kwenda kushuti video, hakuna kabisa kabisa.
Ndio. Mambo yatabadilika.
Kamera zitakuwa zina nafasi tena.
Basi mimi nikushukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Bwana, ujumbe huu ni mkubwa sana kulingana na ulimwengu ulivyokuwa wa digital platform na tunapoelekea tunaona nguvu ya AI, nchi nyingi za tofauti na wanaitumia. Ushauri wake ni kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili wote Tanzania, tuwekeze elimu yetu kwenye huu ulimwengu wa AI au wa digital platform. Bwana, mimi neno langu la mwisho, hebu waambie neno moja watazamaji wetu wa Motomoto TV, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza na sisi tunapata bahati ya kufanya mahojiano na wewe. Wakaribishe Motomoto TV ili wafuatilie zaidi.
Naitwa Joseph Nyuki, ninaangalia Motomoto TV. Karibu sana, tuendelee kuperuzi habari mbalimbali za kitaifa, za imani, za Injili na zinginezo utazipata katika kituo hiki cha Motomoto TV. Mungu akubariki.
Asante sana. Amen.